Kwako?
Salama kabisa, mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Mi niko poa kabisa. Za hapa?
Hapa nyumbani salama kabisa.
Natumai kuwa wewe ndio mke wa Boyd, si ndio?
Ndio.
Nadhani unafahamu ni kazi gani anayofanya, si ndio?
Ndio.
Unamsapoti vipi katika kazi yake hii ya sanaa?
Kiukweli naweza kusema kwamba kwa upande mwingine namsapoti kwa sababu hii kazi alikuwa anaipenda toka zamani, hata kabla sijakutana naye. Na nilipokuja kukutana naye nikakuta hii kazi anaifanya. Kwa kweli mwanzo nilianza kuikataa kwa sababu mimi nilikuwa sipendi. Kwa hiyo nikaona kwamba sasa kwa nini anafanya? Lakini kufuatilia kiundani zaidi nikakuta anaipenda kutoka alivyokuwa mdogo. Kwa sababu hata wazazi walikuwa wanasema hapana, huyu mwanangu hivi vitu anavipenda. Kwa hiyo hata kama ukimwambia kama vile unajisumbua tu, inabidi ukubali. Na kweli nikaona basi nisimpotezee muda au nisimkatishe tamaa, inabidi nikubali. Umeona? Kwa hiyo kwa kweli kwa chochote kile kinachohusu sanaa inabidi nikubali kwa sababu anakipenda. Na mimi kuanzia hapo nikaanza kukipenda kwa sababu mume wangu anakipenda.
Sawa, nashukuru. Lakini kazi yake hii inakupatia changamoto gani?
Kwa kweli kuna changamoto. Hususani unakuta wanasema kwamba wanaenda kushuti mida yenye kama vile usiku, umeona? Si unajua kama mwanamke unaweza kusema kwamba huyu anaenda kushuti kweli au ananidanganya, umeona? Kwa hiyo hata akisema kwamba mke wangu naenda kufanya hiki kitu, nikasema hapana, kwa nini msifanye mchana? Akasema hapana, sio lazima kila kitu kiwe mchana, kuna vya usiku. Kwa hiyo kukutana na hivyo inabidi nikubali tu, umeona? Kwa hiyo ndo changamoto hiyo. Unaweza kusema kwamba mwenzangu anaenda kufanya kazi, kumbe anaenda kufanya mambo mengine tofauti. Kwa hiyo kwa kuwa anapenda mume wangu inabidi nikubali tu, sina jinsi. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto.
Dada, tunashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Asante sana, karibuni tena.
Naomba utuambie jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mary William Mbarasi.
Sawa, karibu na wewe katika kazi yako.
Hapana, mimi kazi siwezi kusema ukweli, siwezi hata kidogo, siwezi.
Haya dada, lakini napenda kukumbusha kitu kimoja. Naomba usisahau kusubscribe, kucomment na kulike channel yetu ya First Tv TZ.
Haina shida.
Jamani, nadhani Watanzania mmemsikia ndugu yetu hapa kipindi anaongea. Kwa kweli tunashukuru mzee Boyd. Kwa kweli nashukuru sana. Nimepata muda mzuri wa kuongea na wewe. Kiufupi ninashukuru sana.
Karibu, hapa ndio nyumbani. Ulisema unaitwa Madam Judy, Judith?
Ndio, ya
Sawa. STV si nini?
First Tv TZ. Jamani, yaani usisahau kucomment, kusubscribe, yaani kila kitu.
Ndio maana nilikuwa nitafanya hilo. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Lakini naomba niulize.
Ehe, uliza.
Hii habari mbona umenishtukiza?
Unajua tunafanya hivi ili kusudi tuweze kumkuta msanii na maisha yake halisi. Ningekuandaa, ningekukuta hapa tayari umepiga bonge la suti, ungenipeleka hata kwa jirani. Mimi hayo mambo sitaki. Nataka nimkute mtu na maisha yake halisi ili kusudi Watanzania waone, wasanii wengine kule waone jinsi gani hawa wasanii wenzetu ambao wapo bado underground, mambo wanayopitia, kiasi kwamba waweze kujua wanafanya kitu gani ili kusudi kuwawezesha na nyie muweze kujulikana. Ndio maana tunafanya hivi.
Asante. Asante, nimekuelewa. Asante sana. Lakini next time ufanye kitu kimoja. Nita like, nita subscribe, lakini pia nita share. Lakini kitu kimoja nipate walau, sawa, hata namba za mkurugenzi walau niwasiliane na nyinyi, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo kadha wa kadha yanafanyika kwa wasanii ambao sawa yanaishia hivi hivi, huwezi kuyazungumza, lakini yapo.
Sawa. Wewe ukishaingia katika channel yetu ya First Tv TZ utakutana pale na namba za kutosha. Unachagua tu unataka mtandao gani, utachukua, utamtafuta mtu unayemhitaji na utampata.
Asante. Basi karibu. Karibu sana.
Asante. Lakini wenzangu hadi tunaondoka hata chakula hamna.
Wewe huja. Sikia. Wewe hujataka, hujasema.
Jamani, mgeni aweza akajisemea kwamba na njaa jamani unitenge. Unamwambia tu jamani kaa ule kwanza.
Sikia. Sikia.
Oya, wadau, twenzetu. Karibu ndani tena.
Turudi ndani tukale. Nashukuru bwana.
Maana kesho kesho kutwa unaweza ukasikika, ai, bwana tulienda kwa msanii fulani bwana, tulikuta hakuna chochote, jiko hakuna. Siko hivyo. Twenzetu ndani.
Tunashukuru jamani kwa muda mwingine na wasaa mwingine tu, kwa moyo kabisa.
Kwa moyo. Kwa moyo.
Kwa muda mwingine kabisa tutakuja ili kusudi tuweze kupata chakula.
Haya. Karibu tena.
Nashukuru.
Karibu sana.
Asante sana.
Haya, asante.
Asante.
Haya.
Wapenzi watazamaji, nadhani mmesikia mambo mengi sana kutoka kwa Mzee Boyd pamoja na familia yake. Mtakuwa mmejifunza vitu vingi na mtakuwa mmeona mambo mengi. Zaidi ya yote, napenda kuwashukuru kwa muda wenu mlioutumia kwa ajili ya kunifuatilia. Napenda kuwakumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ya First Tv TZ. Kipindi ni Superstar Kitaa. Na wewe kama msanii mwingine huko unahitaji kufanya interview na sisi, usisite kututafuta. Katika chaneli yetu kuna namba pale za kutosha, tutafute na sisi tuweze kufika katika sehemu husika uliopo, tuweze kuongea mambo mengi. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Shukrani kwa producer Lama Finya, director Chris Uwezo. Ulikuwa nami Juhonku, unaweza ukaniita Dada Africa. First Tv TZ ndio kituo cha burudani. Bye bye.